Mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Kakamega, Elsie Muhando, ametayarisha mswada wa elimu ya jando na unyago kufunzwa katika shule ya msingi na upili kama njia ya kupunguza mimba za mapema.
Mswada huo pia unapania shule za mabweni hasa za wasichana ziongezwe. Fatuma Bugu anaarifu zaidi.
Mama anatoka asubuhi anarauka kwenda kufulia mtu, atarudi kama amechoka. Sasa inakuwa ni shida sana, mtoto msichana anajilea kivyake.
Huenda hiyo ni moja ya sababu zilizomfanya mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhando kuazimia kuwasilisha mswada kutaka elimu ya jando na unyago kufunzwa shuleni.
Matters sexuality were taught to me by my grandmother because parents tend to shy from this topic. So now you find that even at home, parents are not teaching children about sexuality.
Ann, ambaye si jina lake halisi, ni miongoni mwa wasichana wengi walioathirika kwa kubakwa wakiwa na umri mdogo. Aliwahi kuhamasishwa asijihusishe na ngono alipokuwa na umri wa miaka 12.
They could tell me that it's not good to have a boyfriend, it's not good to engage in any sexual practices.
Kwake hamasisho lililopewa lilimfanya kujikubali na kuamua kuendelea na masomo yake.
Ni poa wazazi ongee when the kid ako mtoto, ndio sasa atakuwa na grow akijua sex is bad, sex iko na consequences, sex inaweza lead to another life that I wish I knew.
Pamela, mlezi wa wasichana 23, anaunga mkono elimu ya jando na unyago ifunzwe shuleni.
Ningeomba serikali ikuje na shirika ya kuonyesha mtoto akuwe akijua rights zake, hata iwapo anakuwa, hata kama anaweza patwa na madhara yoyote, anaweza pata self defense.
Huku swala hili likisalia kuwa mdahalo, ni wito kwa wengi kuliangalia, kwani wakati mwingine sio kutaka kwao. Fatma Bugu, NTV.